Hujambo mtazamaji, hii ni wiki hii kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha. Basi kwa ufupi tu, juma hili tumekuwa na taarifa mbalimbali tutakazoziangazia kwenye wiki hii. Ni ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ambayo inasema adhabu wanazopewa watoto majumbani, mashuleni zinazoonekana kuwa ni adhabu za kawaida zina athari kubwa kwa maisha ya mtoto, kwani ni ukatili unaomwathiri kisaikolojia, lakini vile vile kimwili. Tutamulika swala mtambuka la haki za binadamu. Mengi yanachangia kukiukwa kwa haki za binadamu ikiwemo vita dhidi ya ugaidi. Basi kwa kina utamsikia aliyekuwa mwakilishi wa Umoja wa Mataifa kuhusu kupinga ubaguzi wa rangi na mifumo ya kibaguzi katika ulimwengu wa sasa, Mutuma Ruteere. Pia tutaelekea huko Ethiopia ambako juma hili imejiwekea historia kwa kutoa vyeti muhimu kwa wakimbizi kama vile vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya ndoa, lakini vile vile vitambulisho. Basi kwa uchambuzi wa kina wa taarifa hizi ungana naye Joseph Msami.
Juma hili shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limetoa ripoti kuhusu vitendo vya ukatili wanavyokumbana navyo watoto hadi wa umri wa miezi 12 pindi wanapokuwa na walezi au hata wazazi wao. Watoto wanakumbwa na ukatili huo kwa kisingizio kuwa wanaadabishwa, ambapo UNICEF inasema madhara ya ukatili huo hudumu milele. Balozi mwema wa UNICEF Priyanka Chopra ametembelea Zimbabwe ambako watoto wa kike walimweleza ukatili waliokumbana nao.
She's 13 and she was raped by her uncle, who was almost like her father, and
Alikuwa na umri wa miaka 13 na alinajisiwa na mjomba wake ambaye alikuwa karibu sawa na baba yake. Na akiwa na umri wa miaka 14 alipata mtoto.
had a baby at 14.
Ethiopia imezindua mpango wa kusajili wakimbizi na hivyo kuruhusu wakimbizi zaidi ya 883,000 kupata usajili halali na mamlaka za nchi hiyo. Wakimbizi hivi sasa wanaweza kupata vyeti vya kuzaliwa, kifo, ndoa na hata talaka, na hivyo kuwa ni mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo mkimbizi kuweza kupata vyeti hivyo na kupata huduma za elimu, afya na fursa za kujenga maisha yao. Mkimbizi wa kwanza mtoto kupatiwa cheti cha kuzaliwa ni Angakunyi mwenye umri wa siku 18 ambaye mama yake kutoka Sudan Kusini hakuficha hisia.
Jen gwa de mi we dit bu ko pal ba dit.
Mungu akipenda, iwapo mwanangu atakuwa hai, itakuwa muhimu kwa yeye kuwa na nyaraka hizi ili aweze kupata huduma kama vile elimu.
Wure duel gora tele mi ba nyob lat. Mini waraga kamini waraga rar ke tele je tokin ba kame
Katika mazingira yote atakayokumbana nayo, akihitaji nyaraka halali, atakuwa na cheti chake cha kuzaliwa.
na tɔ duel gora ba gore tele tele mo chuitin.
Sasa unaweza kupata habari na taarifa kemkem kupitia YouTube UN News Kiswahili.
Kwa habari na mahojiano, tizama YouTube channel yetu na pia utoe mchango wako.
Mwezi Disemba dunia inaadhimisha miaka 70 ya tamko la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu. Miongoni mwa wale ambao kwa kipindi kirefu cha miaka 6 wamekuwa wakihangaikia ama wakijikita zaidi katika swala la mifumo ya kisiasa ya ubaguzi, ubaguzi wa rangi, chuki dhidi ya wageni na hali nyingine za kutovumiliana. Huyu ni mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa Mutuma Ruteere ambaye anamaliza kipindi chake. Ninazungumza naye kuhusiana na hiyo miaka 70 ya tamko hili na mengi hasa kuhusu uzoefu wake katika kazi hii. Katika tamko lako leo kwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa umetaka mataifa kuchukua hatua zaidi katika kukabiliana na chuki dhidi ya Waislamu, chuki dhidi ya wageni na ubaguzi wa rangi katika aina zote. Unafikiri wananchi wanataka wafanye nini wakati ambapo wanajiona hawavuni kile wanachokipanda katika masuala ya kiuchumi na hasa ya kijamii? Nini hasa ambacho unataka kifanyike?
Naam, katika taarifa yangu kwa Baraza la Umoja wa Mataifa nimesisitiza kwamba hali duni ya uchumi sio sababu ya kubagua watu kwa sababu ya dini ama rangi. Sio wageni bali sio watu wa dini fulani ambao ndio wamesababisha kudhoofika kwa uchumi. Basi na kwa hivyo hali duni ya uchumi haiwezi kuwa sababu ama haki ambayo inaruhusu taifa ama jamii kubagua jamii ingine kwa sababu ya dini ama rangi. Kwa hivyo ulimwengu mzima, hilo ni jambo ambalo lile tamko la Umoja wa Mataifa, zile sheria na mikataba ambayo imekubalianwa kati ya mataifa yote kupitia kwa Umoja wa Mataifa, ubaguzi wa rangi, Ubaguzi kwa sababu ya dini, hayo yote yameharamishwa na hizo sheria na hizo mikataba. Na hakuna sababu, iwe ni hali ya uchumi duni, iwe ni hali nchi iko kwa, tuseme nchi iko kwa vita, hiyo haikubaliki kamwe kubagua watu kwa sababu ya rangi ama dini.
Shukrani sana Joseph Msami kwa uchambuzi wa kina wa taarifa hizo mbalimbali, lakini zaidi shukrani kwako mtazamaji kujiunga nasi kwenye wiki hii, na kusihi usikose kujiunga nasi tena juma lijalo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha, asante kwa sasa.